Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu, mwanadamu sawa na tumbo hakinai. A, liweke dondoo hili katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa. Wako nyumbani kwa Dina. Ni baada ya Dina kumweleza Kiwa kuhusu jinsi watu walivyowasema Sara na Yona kwa kukosa mtoto, ila Mungu akaitikia sala zao kwa wakati wake, akaweza kuwabariki na mabinti watatu, lakini bado wakazidi kuwasema kwa kuwa walikosa mrithi. Ba, eleza umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa. Umuhimu wa mazungumzo kati ya Dina na Kiwa. Kupitia kwa mazungumzo yao, tunapata kujua masaibu wanayopitia wanajamii na hasa wakulima. Kiwa anadai kuwa ardhi ya kulima na kuzalisha chakula haipo. Pia anadai kuwa mvua imeadimika, afadhali wali wadaku. Kupitia kwa haya mazungumzo, tunapata kujua sifa za wahusika mbalimbali kama vile Sara. Tunapata kujua kuwa Sara ni jasiri. Kiwa anasema kuwa alimwona Sara akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri. Yanajenga maudhui ya utamaduni. Dina anasema kuwa watu waliuliza na wangali wanauliza, ardhi ya Yona atarithi nani? Watu pia waliweza kumshinikiza Yona aoe mke atakayemzalia mtoto wa kiume kwa kuwa Sara alikuwa ameshindwa. Kupitia kwa haya mazungumzo, tunapata kujua sababu ya Yona kuanza ulevi. Dina anatujuza kuwa iwapo watu waliweza kumshinikiza Yona aoe mke atakayemzalia mtoto wa kiume kwa kuwa Sara alikuwa ameshindwa, haya hayakutokea. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono miwili, naye Kiwa anasema na ulevi wenyewe ukampokea. Kupitia kwa haya mazungumzo tunapata kuyajua madhila wanayopitia wanandoa. Dina anamweleza Kiwa kuwa pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Anazidi kusema kuwa wakati mwingine ilibidi Sara amwagiwe maji ili arejeshe fahamu. Pia tunapata kujua athari za ulevi kupitia kwa mazungumzo haya. Anapokuwa mlevi, Yona alianza kumpiga Sara. Swali la cha, thibitisha ukweli wa dondoo hili kwa mujibu wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanadamu sawa na tumbo hakinai. Tunaonyesha namna ambavyo mwanadamu hatosheki. Kwanza, tunaona kuwa Neema ameweza kuwasaidia ama ameweza kuisaidia familia yake kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, ameweza kuwaajiria wazazi wake Yona na Sara wafanyakazi, amewasomesha wanuna wake na kadhalika. Ila tunaona Yona hatosheki na haya, anazidi kudai kuwa ni lazima Neema aweze kuwalea, kwani yeye aliweza kujinyima na kumsomesha. Licha ya kuwa Sara na Yona wanabarikiwa na mabinti watatu baada ya kukosa watoto katika ndoa yao kwa muda mrefu, Yona anamchapa Sara kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Watu waliweza kuwasema Yona na Sara kwa kuwa walikawia kupata watoto. Na hata baada ya wao kubarikiwa na mabinti watatu, watu walizidi kuwasema kwa kuwa walikosa mrithi au mtoto wa kiume. Tunaona kuwa Bunju anashughulikia majukumu ya nyumbani kwake yote na ameweza kumwachia Neema mshahara wake, ama hashughuliki na mshahara wa Neema. Amemruhusu Neema kutumia ule mshahara ili kuweza kuisaidia familia yake. Ila Neema anamtaka Bunju aweze kumsaidia kulipa gharama ya hospitali ya mama yake.
Asna ana mtazamo hasi kumuhusu Bunju licha ya kuwa Bunju ameweza kuisaidia familia ya Asna. Kwa mfano aliweza kumwokoa Neema alipopata ajali iliyomwacha hali mahututi. Ameweza kuungana na Neema na kuwajengea Yona na Sara nyumba, na pia tumeona kuwa ameweza kumsomesha Salome hadi chuo kikuu mpaka akapata first class honors. Licha ya hayo yote tunaona kuwa Asna bado ana mtazamo hasi kumhusu Bunju.